Klabu yetu ya Simba na Murtaza Ali Mangungu na wajumbe wa bodi uaminifu, hakuna tatizo, wanashirikiana vizuri na serikali yetu kwa ujumla, hakuna shida ya aina yoyote. Lakini kuna watu wachache ambao wako nyuma wanaowatuma hawa wanataka kuturudisha nyuma katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Leo tumeona yamefanyika mashindano ya African Football League, amekuja rais wa FIFA Gianni Infantino kwenye uzinduzi, amekuja rais wa CAF, wamekuja viongozi wa aina mbalimbali. Timu yetu ya Simba imetoa fursa, serikali tumeona na kila aina ya watu walioshiriki katika kufanya kazi, fursa zilikuwa nyingi. Hii yote kumetokana na kazi kubwa iliyofanywa na Salim Abdalla Mwene Try Again na Murtaza Ali Mangungu. Niseme jambo la pili, ni waombe viongozi wa klabu ya Simba wanaongoza klabu yetu ya Simba kwa katiba, na katika katiba ya Simba kuna kamati ya maadili. Mimi ni waombe viongozi wa klabu ya Simba wawapeleke hawa wanachama, sisi tumeridhia na tuko wengi, wawapeleke wanachama hawa katika kamati ya maadili ili wawachukulie hatua, kwa sababu tunaona wanataka kuiletea klabu yetu matatizo ili waturudishe nyuma kwa maslahi yao ya kukaa milangoni, lakini pia na maslahi yao watu wanaowatumia ili kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Ndugu yangu amesema kuhusu uchaguzi, na ninasema uchaguzi wa Simba umefanyika, wanachama waliohudhuria ni 2000 na nchi nzima. Tumekwenda kumchagua Murtaza Ali Mangungu kwa kura 1500 na leo nasemaje? Kuna masanduku wameingia, kuna wizi wa kura, hali ya kuwa kumba serikali ilikuwepo, vyombo vya dola. Ndugu yangu amekumbusha hapa, jeshi la polisi, TAKUKURU, usalama wa taifa, wote walikuwepo. Lakini ndugu yangu amekumbusha na mimi ninajazia kwamba kuna watu wana lengo mbaya katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini watu hawa serikali iwaangalie, wapo kisiasa. Leo tunaona Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anaiongoza nchi yetu ya Tanzania. Mama Samia kwa amani anaiongoza. Mama Samia anapenda michezo. Mama Samia anapenda kuona michezo inakuwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na klabu yetu ya Simba Sports Club kwa viongozi hawa wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Mambo waliyofanya ni makubwa katika klabu yetu ya Simba. Na mama ana mategemeo makubwa na watu kama hawa, viongozi waadilifu. Leo naona timu imetulia, uongozi unaongoza vizuri, viongozi waadilifu. Kwa hivyo mimi naiomba serikali ifanye kazi yake ipasavyo kwa watu hawa. Naomba kabisa iingilie kati swala hili. Tumeona uwanja wa Taifa katika mechi ya Simba na Yanga, watu hawa wamewahamasisha watu, wanakuja na mabango badala ya kuja kuangalia timu, mwenendo wa timu, timu inakwendaje, timu inachezaje, tunapata mafanikio vipi katika timu yetu. Lakini wanahamasisha watu, wanakuja na mabango kwa kuitumia klabu ya Simba kwa kutaka uchaguzi wa rais 2025 ufanyike usifanyike kabla ya katiba. Yaani wanataka uchaguzi usifanyike mpaka katiba mpya ifanyike. Sasa hawa ni watu ambao wanaotaka kuiletea klabu ya Simba matatizo. Mimi nasema serikali ipo, serikali ipo, vyombo vya dola vipo, na naamini watafanya kazi yao ipasavyo. Lakini nawaomba viongozi wa klabu ya Simba, naomba sana viongozi wetu, mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu, kamati ya maadili ipo, iwapeleke watu hawa na yoyote, kwa sababu sisi tunajua wanachama waliokuwepo ni 6 tu, lakini wengi waliokusanya katika mkutano na mikutano yao wanayofanya si wanachama wa klabu ya Simba. Kwa sababu mimi nipo siku nyingi katika klabu ya Simba na ninakuwa katika klabu ya Simba na mpaka nafika umri huu nipo katika klabu ya Simba na nafanya kazi za Simba. Kwa hivyo ninawajua wanachama na ninawafahamu wapenzi na mashabiki na wao wananijua. Nimeshangaa sana kwa sababu kila tukiangalia waliotaja majina yao kuangalia kwenye kompyuta hawapo, sio wanachama. Kwa hivyo mimi nasema sisi tuko pamoja na viongozi na tunawasapoti viongozi wetu na tuko nao bega kwa bega viongozi wetu. Mtu kama Ustazi Masudi amefukuzwa. Mtu kama mwenyekiti wetu aliyekuwa mstaafu wa matawi, sasa hivi sio mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club, mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club mkoa wa Dar es Salaam ni Saidi Fella.
Nyinyi waandishi wa habari wote mnafahamu tumemchagua mwenyekiti wa matawi ya Simba Sports Club Said Fella, ameteuliwa na uongozi. Leo anatokea mtu ambaye hayuko kwenye nafasi ile, anajitambulisha yeye ni mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam. Ni jinai. Naiomba na naomba waandishi mlifikishe vizuri ili jamii ipate kufahamu, na serikali wana mkono mrefu, wanajua nini cha kufanya kwa watu wa namna hii. Lakini naomba viongozi wetu wawe makini na watu hawa, la sisi tuko nyuma yao. Mfano, kuna swala la jezi. Simba ilikuwa inapokea milioni 20 kwa mwaka, milioni 20. Nyinyi waandishi wa habari wote mnajua. Lakini Salim Try Again na mwenyekiti Murtaza Mangungu sasa hivi wamekuja kusaini juzi tu mkataba wa bilioni 4. Hii ndio sifa ya uongozi na kiongozi mwenye kuitakia mema klabu yetu ya Simba Sports Club. Lakini kuna watu ambao wanaowatumia hawa, kipindi cha nyuma ilikuwa matatizo katika klabu ya Simba. Jezi zinatoka ovyo, jezi hazieleweki, pesa haieleweki. Leo angalia majengo ya klabu ya Simba. Klabu ya Simba ofisi iko Masaki, lakini klabu ya Simba angalia majengo kwa kupitia utawala huu wa Salim Abdallah Try Again na Murtaza Mangungu na wajumbe wa bodi. Leo wamefanya ukarabati mkubwa katika klabu ya Simba. Leo angalia flames zinavyopangishwa kwa gharama. Milioni 2 kwa mwezi. Hai, huyu ni Salim Try Again. Lakini anatokea mtu tu kama mimi, anakula wali malage, ugali malage, anazungumza kabisa Salim Try Again atoke. Tumempa masaa 24, Murtaza Mangungu tumempa masaa 24. Mimi nasema wanajidanganya. Sisi wanachama tuko wengi, wanachama wenye kuitakia mema klabu ya Simba na wanachama wenye mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Na niwaambie kabisa kwamba kipindi cha kukaa milangoni kishaondoka, kwa sababu serikali iko makini na serikali imeingia kwenye mpira na serikali inafuatilia kila kitu kinachoendelea katika mpira. Leo waandishi mmekuwa mstari wa mbele katika kufikisha habari kwa jamii. Mnafahamu serikali, mnafahamu viwanjani kwamba serikali inafuatilia vipi mapato yake. Hii ni serikali ya Mama Samia. Lakini tuwaombe kabisa ndugu zangu waandishi wa habari, mtufikishie habari hizi, na nyinyi ni wahimili wakubwa wa kufikisha habari. Mko makini na mnafanya kazi yenu kwa uweledi. Tunaomba mtufikishie haya kwa sababu wanachama wametutuma, wanachama wako wengi wametutuma tuyafikishe haya, na nyinyi mtufikishie katika hili, ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini sisi tunasema tuko bega kwa bega na viongozi wa klabu ya Simba, na hakuna yoyote kati ya wale wanachama sita mwenye uwezo wa kumuondoa Salim Abdalla Muhene Try Again, mwenye uwezo wa kumuondoa Murtaza Ali Mangungu na wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club kuanzia Salim Selemani Adubu na Isa Masudi na wajumbe wengine. Sisi tuko makini, tunauelewa, tunaelewa, tuko bega kwa bega na viongozi wetu wa klabu ya Simba. Imetosha ndugu zangu waandishi wa habari.
Macho, mimi na swali kwako.
Ndio ndugu.
Umesema kuna watu wanatumia. Nataka nifahamu wanaotumia ni wakina nani, lakini katika maongezi yako nimekusikiliza hapo ukitolea mfano uongozi wa nyuma ukikompea na huu, lakini umewataja kwa maana ya Nyange Kaburu na Dereva. Kwa nini hao?
Asante ndugu mwandishi. Nimewataja hao kwa mfano, nikianza na Geoffrey Nyange Kaburu. Alikuwa ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini Aveva alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Nafahamu nyinyi wote ni mashahidi, walipata matatizo gani ikapelekea mpaka kupelekwa jela Keko. Miaka 3 wamefungwa, wamepelekwa miaka 3 kwa sababu ya kutokuwa waaminifu katika klabu ya Simba, na serikali waliliona hilo wakaamua kulinyoosha jambo hilo. Lengo nini? Ni kutaka uaminifu, ni kutaka viongozi waadilifu katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Hili la kwanza. Lakini la pili, nikisema wanatumika ni kwa maana nyinyi wote ndugu waandishi wa habari mnanifahamu mimi. Nilikuwa naitwa Dogo Macho, lakini sasa hivi naitwa Macho. Nimefanya kazi vizuri na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, na nilikuwa ninapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri katika klabu ya Simba nikishirikiana na nyinyi. Hawa watu mimi nawafahamu, kuanzia Ustazi Masudi, kuanzia na kaka yangu Ramadhani Hamisi Don King. Ustazi Masudi sisi tunamfahamu sana, na sisi tuna ushahidi.
Tuna ushahidi wa kuchukua pesa. Hii ndio mfumo wake. Sisi tuna ushahidi, huyu ndo utaratibu wake. Na mimi nimekaa naye sana, sio kidogo, lakini pia mimi ni mwanachama wa tawi la Mpira Pesa Magomeni. Nimefanya naye kazi vizuri sana, ni mwenyekiti wangu, kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Na kwa ushahidi, hata kamera pale wamerekodiwa. Wao mifumo wao ndio hiyo ya kuchukua hela. Lakini ukifika wakati wake kila kitu kitawekwa wazi. Lakini tumekiweka wazi kwa udogo ili waandishi mpate kufikisha, wafahamu kwamba huyu mtu na wenzake ni watu wa aina gani. Wanapenda sana kutumika na kuleta vurugu katika klabu ya Simba. Nyinyi ni washahidi. Mimi nilikuwa ninapambana sana kuhakikisha kwamba klabu inakaa sawa. Na mimi nilikuwa ni muumini sana wa kupambana katika mapambano. Lakini sasa hivi toka ameingia Salim Try Again na Murtaza Ali Mangungu, kila kitu ambacho kinachofanyika ni kitu kiko sahihi. Leo mimi nilikuwa napiga kelele zamani klabu ya Simba iwe safi, klabu ya Simba iwe inajiendesha kupitia majengo yake, kupitia yale majengo. Lakini yanafanyika. Leo mtu kama mimi Macho Dede nikasimame pa klabu ya Simba niseme Try Again hafai, Murtaza Mangungu hafai. Kwa kigezo kipi? Kwa sababu klabu ya Simba sifa ya viongozi tunawapa dhamana kuiongoza klabu yetu ya Simba. Watusajilie timu nzuri, wachezaji wawalipe mishahara kwa wakati, kuna posho ziende kwa wakati, wachezaji walale sehemu nzuri, wachezaji wale chakula kizuri, wachezaji wapate usafiri wa uhakika. Na hivi vitu vyote vinafanyika, nyinyi mashahidi. Na ili uweze kufanikiwa haya, uwe na vyanzo vya kimapato, ndio utaweza kuiongoza klabu ya Simba. Nyinyi mashahidi, juzi tu uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa